Tutachukua hapa, tutakuwa na nursing courses itafanyika hapa.
Kama njia mojawapo ya kuendeleza uadilifu katika chaguzi za vyuoni, wanafunzi wa chuo cha mafunzo anuwai cha Kabete wamewachagua viongozi wao kwa amani kupitia njia ya kielektroniki katika shughuli iliyosimamiwa na maafisa wa tume ya uchaguzi IEBC. Mwalimu mkuu wa chuo hicho Muchemi Patrick anasema uchaguzi huo wa awamu ya nne umefanyika vyema, ambapo wanafunzi walitumia simu zao kuwapigia kura viongozi wao. Aidha, wanafunzi walioshiriki uchaguzi huo nao wameshinikiza serikali kukumbatia mfumo wa kielektroniki kwenye chaguzi zijazo ili kuepukana na hali ya kuwapo kwa madai ya wizi wa kura.
For this online system, within 6 hours, will be done by the process. So I think for this is, I think technology has never been beaten. So for this, I think it is quite in order with the online voting. It is fair. It's also fast, and we are able to get the results within 6 hours.
I want to take this opportunity to congratulate the winners and also to tell the second runners up, the first runners up, second runners up, and so on and so forth, that they are also winners and that they should agree to work together to make Kabete a better place.
Mbunge wa Kitui Mashariki Nimrod Mbai ameitaka serikali kulihamisha gereza la